Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella amewataka wananchi wa Mkoa wa Arusha kuachana na mikusanyiko isiyo na halali na kuvaa barakoa kwa kujikinga na ugonjwa wa korona ambapo unasumbua dunia katika kipindi hiki. Mongella ametoa kauli hiyo katika ziara na wadau wa kilimo cha matunda, mboga mboga na kilimo cha maua TAHA katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha alipofanya ziara yake katika eneo hilo. Kwa upande wa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo amesema jeshi la polisi mkoa wa Arusha limepokea maelekezo hayo ya serikali ngazi ya mkoa, na kwa wale wote watakaofanya mikusanyiko isiyo halali hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Pamoja na hayo, mkurugenzi wa TAHA Jacqueline Mkindi amesema kwamba ugonjwa wa korona umeweza kuathiri biashara ya mboga mboga pamoja na matunda kutokana na bidhaa nyingi ambazo walizokuwa wakisafirisha nje ya nchi kushindwa kwenda kutokana na ugonjwa wa korona.
Ambalo sasa tumesema katika mkoa kwamba lazima litekelezwe sasa ni kudhibiti mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Tunaona sasa kama vile idadi inataka kuongezeka na hatuwezi kukaa hapa tukajidanganya. Sasa hivi mikusanyiko yote sasa itafuata utaratibu wa kawaida wa kupata vibali, na ile mikusanyiko ya lazima hata kama ni misiba na mazishi, basi wanafamilia tujipange. Tutoe heshima zote, lakini tujipange ili misiba hiyo sasa na mikusanyiko hiyo ya lazima basi isiwe ndio sababishi, isiwe ndio sababu ya kuongeza maambukizi. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa niseme tu kwamba kwa sasa mikusanyiko itadhibitiwa na hatutaruhusu mikusanyiko isiyokuwa na sababu za msingi. Naomba hili lisichukuliwe kama ni swala la mkuu wa mkoa au viongozi. Hili tulichukue wote kama jamii ili tuweze kujilinda, kwa sababu maendeleo yote haya tunayohubiri au kuyatangaza hayana maana kama tutakuwa na jamii ambayo ina afya yenye mgogoro au tunapoteza muda mwingi kuwa kwenye misiba na kuuguza ndugu zetu. Ni vyema tukajikinga, na kinga siku zote wanasema ni bora na ni nafuu zaidi kuliko tiba.
Labda niseme kitu kimoja. Sisi kama jeshi la polisi mkoa wa Arusha tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati yetu ya ulinzi na usalama. Sasa mimi nitoe wito kwamba sisi kama jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Usalama wa raia ni pamoja na afya zao. Kwa hiyo tunalichukua agizo la Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa mikono miwili, na niseme kama jeshi la polisi mkoa wa Arusha hatutakuwa na wazo la pili katika utekelezaji wa hili maagizo ambayo yametoka hapa. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kwamba wananchi tufanye utii wa sheria bila shuruti kwa maslahi mapana ya mkoa wetu. Asanteni sana.
Sisi kama TAHA kwa kweli, kwanza leo tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu, mkuu wa wilaya pamoja na uongozi mzima wa serikali wa mkoa wa Arusha kwa kuweka kipaumbele sekta hii ya horticulture hasa katika mikakati ya mkoa ya kuendeleza sekta ya kilimo, kwa sababu kiukweli katika mkoa wa Arusha na hasa katika wilaya hii ya Arumeru sekta ya horticulture ilikuwa, nasema ilikuwa kwa sababu hapo nyuma tulikuwa na mashamba mengi sana na yalikuwa yanachangia kwa kiwango kikubwa sana kwenye uchumi wa nchi, lakini vilevile kwenye ajira. Kwa mfano kwenye mashamba haya ambayo tumeyatembelea leo, ambayo mengi yamekufa hayafanyi kazi, hapo nyuma yalikuwa yanatoa ajira yalikuwa yanatengeneza tuseme kwa mwaka zaidi ya dola za Kimarekani. Haya yaliyokufa tu kwenye wilaya ya Arumeru tuseme dola za Kimarekani takriban milioni 20 kwa mwaka. Lakini vile vile ajira ilikuwa ni kubwa sana, kwa tunatengeneza ajira. Leo tumetembelea mashamba yanayofanya kazi na umeona kabisa tunavyoenda Park House, 80% mpaka 90% ya wafanyakazi kwenye mashamba haya ni wanawake. Kwa hiyo utakuta kwa kunyamaza kwa mashamba haya tumepoteza ajira kubwa sana kwa vijana, lakini vile vile kwa wanawake. Na ukiangalia sekta kubwa ambayo imeathirika ni sekta ya maua. Kwa wenzetu wa Kenya kwa mfano, sekta ya maua peke yake kwa mwaka inatengenezea nchi yetu hii ya jirani hapo zaidi ya dola za Kimarekani milioni 800 kwa mwaka. Lakini ukiangalia kwa taifa la Tanzania Ardhi tulionayo, hali ya hewa tulionayo, maji na wafanyakazi tulionao, sekta nzima ya horticulture, yaani mboga, matunda, maua na viungo, tunatengeneza hatuzidi dola za Kimarekani milioni 700 kwa mwaka.